Wananchi wa Kata ya Muhintiri wilayani Ikungi mkoani Singida wameiomba serikali kumchukulia hatua kali za kisheria mtendaji wa kijiji cha Muhintiri pamoja na mgambo wanaotuhumiwa kumpiga kijana Frank Joseph mwenye umri wa miaka 28 na kusababisha kifo. Wakizungumza wakati wa mazishi ya kijana huyo ambaye yamefanyika kijijini hapo, wananchi hao wamesema mtendaji wa kijiji hicho aliwaamuru mgambo kumkamata kijana huyo kwa tuhuma za kugombana na kijana mwingine, huku wakisisitiza kuwa nguvu kubwa ilitumika wakati wakimshikilia katika ofisi ya mtendaji. Wamesema majibu ya daktari yanaonyesha kuwa kijana huyo aliwekewa miti kwenye sehemu ya haja kubwa na ndio sababu ya kifo chake.
Ambao wanaotunyanyasa ni viongozi ambao wako chini, wasioangalia haki za wananchi, wasioangalia haki za wanadamu, wasioangalia haki za watu. Jamani, tumeumbwa na Mungu, kulikoni jamani?
Lakini pia tunasikitika sana kwa sababu kitendo hiki kimetokea kwenye ofisi ya serikali, ofisi ya serikali ya kijiji, na ukisikia marehemu kwamba alikabidhiwa kwa kiongozi ambaye alikuwa ni mtendaji, hili jambo limetusikitisha sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, tunaamini ni tiifu na ni sikivu, kwa hiyo watusaidie huko mbele pasiwepo na vikwazo ambavyo vitatufanya sisi tusisonge mbele.
Tabia hii ya kupiga wananchi, tuliletewa polisi wa kata ambaye anaitwa polisi jamii. Alikuja hapa akapigwa watu, umeona? Kawa analing'inizwa, mtu akikutwa na kosa ananing'inizwa kichwa chini miguu juu.
Akizungumza kwa njia ya simu kuhusiana na tukio hilo, mkuu wa wilaya hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, Thomas Apsoni, amesema kuwa viongozi wa serikali wasitumie vibaya madaraka waliopewa kwenye maeneo yao, bali watende haki kwa wananchi kama walivyoaminiwa na serikali.
Hatutakiwi kutumia nafasi zetu hizi katika kukandamiza wasiokuwa na mamlaka. Mimi kama DC na mamlaka, lakini haimaanishi nilewe sasa mamlaka na kuweza kuyatumia vibaya. Ni kweli vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya viko chini yangu, lakini haimaanishi nivimbe kichwa niweze kusema itumike tu nguvu kufanya jambo hili. Ni hatua ya mwisho kabisa ambapo unaona sasa hapa labda huyu anaweza kwenda kuzuru akaua, ndio unatafuta namna ya kumdhibiti. Bado kudhibiti kunakuwa namna ya kumzuia asilete madhara, sio kumuumiza au kuua. Kwa hiyo sijajua nini kilitokea hasa, lakini kama ilitokea namna ya kumwadhibu mtu, tunasema unamuadabisha, unampiga kuliko kawaida. Kama ilitokea, naomba ieleweke vizuri, hili jambo kwangu halikubaliki, nalilaani na nalipiga vita.
Amesema watuhumiwa watatu wa tukio hilo tayari wapo mikononi mwa jeshi la polisi, akiwemo mtendaji wa kijiji hicho. Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.